Yes, ladies and gentlemen, habari zenu. I'm fine, but I want to say sorry because for the past 2 weeks consecutively, I haven't uploaded a video clip, and you know that this is a platform where we always do analysis politically for you, but due to unavoidable circumstances, I never managed to record any clip. But now finally we are set. I promise every day starting from today, I'll upload a video clip every day after doing analysis for you. I'm going to use Swahili and English where possible and where due so that we can understand how the content is. Things are not well in the government of Kenya. Na wengi mumeona. At the moment there is circulation of the Finance Bill 2024. A section of Kenyans are opposing the bill. This is where even members of parliament comes in and other leaders. Kakamega Senator Boni Khalwale, who was elected through UDA political party as a senator, is now opposing the bill 2024, the Finance Bill 2024. So that means he has differed publicly with his boss, President Dr. William Samoei Arap Ruto. Before we proceed with our analysis today, I'm requesting you, if you are watching and you have not subscribed, I beg you, I'm requesting you, there is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed, and remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can receive all notifications once we upload any video every day on this YouTube channel. You will be notified automatically by YouTube channel that I have uploaded a video clip to watch. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven because you have obeyed my request and you have subscribed. Back to politics. UDA senator who was elected in Kakamega, Boni Khalwale, has now come out saying that people of Kenya are not for the Finance Bill 2024. And what I know, some people are not understanding what is all about the Finance Bill 2024. If UDA Senator Boni Khalwale says no for the bill, who are you? Who am I to support the bill? Because he's a UDA senator. Yeye ni seneta ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA, lakini yeye amesema kwamba hii bill ya mwaka huu 2024 si bill ambayo inamtetea mwananchi wa kawaida. Actually, Boni Khalwale yeye amesema ya kwamba ikiwa kuna maendeleo ambayo yanaenda kufanywa ndio kupitia hii bill, na maendeleo hayo yanaenda kufanywa kwa takriban miaka 3 na tax ikawekwa juu zaidi, amependekeza kwamba hajaenda kinyume na maendeleo, lakini mbona tusiweke ushuru huu Ukatwe less na maendeleo hayo yafanywe kwa miaka 5 badala ya kuharakisha na kuyafanya kwa miaka 3, ama kufanya maendeleo hayo kwa miaka 3. Kwa sababu Wakenya wameanza kulia, viongozi mbalimbali wanaendelea kulia kwa sababu ya hii bill. Actually, tomorrow is a day. That is what you don't know. And if you know, we have to wait and see if our members of parliament are going to defend Kenyans or are going to be against the will of the people. So actually, I'm waiting to see if my member of parliament is going to vote for this finance bill 2024. Hii ni nini kuhusiana na finance bill ya mwaka huu 2024? Akina mama, diapers za watoto zinaenda kuongeza. Kuna ushuru fulani umewekwa. Sasa wale ambao malezi yanaenda kuwa ngumu kidogo, kwa sababu tumepita na wakati. Enzi za kale kulikuweko na vitambaa zilikuwa zinakatwa ili mtoto anapokuwa mchanga anafungiwa. Lakini vile maisha yanaendelea kubadilika, because life is dynamic, it keeps on changing time to time, watu hawatumii vitambaa vile, ila tu wanatumia diapers kuwafunga watoto. Kuna ushuru umewekwa katika diapers, kumaanisha ikiwa ulikuwa unanunua diapers maybe 150, sasa haitakuwa hivyo, itakuwa zaidi ya 200. Ni akina nani wanaenda ku afford this price? That is the question we are asking ourselves. Wale ambao wanaendesha magari, wanamiliki magari, kuna ushuru wanaenda kulipa every year, depending gari yako ni ya hela ngapi. Kumaanisha common mwananchi naye anaendelea kufinywa. Kwa sababu gani? Ikiwa ulikuwa unalipa shilingi 50 kutoka eneo fulani kuelekea eneo fulani kama nauli, sasa itaongeza, kwa sababu naye mwenye anamiliki hilo gari anatafuta hela zake kulipa wafanyikazi ambao ni dereva, conductor, mambo ya service, na alipe serikali. Kumaanisha transport itaenda kuongeza ikiwa finance bill hii itapitishwa. Mapendekezo ni hayo. Na mkate, ikiwa ulikuwa unanunua shilingi 65, sasa mkate utaongeza, and not less than 10 shillings. Excise duty, mambo ya transaction. Sijui kama unapotumiwa pesa ni kosa ama unapopokea pesa kutoka kwa mtu fulani ni kosa, lakini transaction fee inaenda kuongezeka ikiwa finance bill hii ya 2024 inaenda kupitishwa. Kama ulikuwa unaenda kwa M-Pesa, any M-Pesa outlet, maybe to withdraw 500 shillings, unakatwa shilingi maybe 29 shillings, yes. Sasa hii ikipitishwa, it's going to be more than 30 shillings. So where are we? That is why many Kenyans are lamenting about the Finance Bill 2024. But we have seen a section of leaders, including Kakamega senator who was elected, who was voted as a senator in Kakamega County through UDA party, he has said no. Actually, he has requested members of parliament to think otherwise. Na kwa kusema ukweli, seneta huyu yeye ndiye alichaguliwa kupitia chama cha UDA, na yeye ameona kuna kosa mahali katika finance bill hii, Na akasema wabunge penye imefika wafikirie sana, wafikirie zaidi vile watatetea wananchi, kwa sababu seneti haifanyi marekebisho yoyote katika finance bill hii, ama kuna bill fulani kama hizi ambazo haziendi kwa seneti. Ladies and gentlemen, we need to pray for our leaders to defend common mwananchi when it comes mambo ya kupitisha miswada katika bunge. I want to conclude by saying tomorrow is a day we are going to see if our members of parliament are for us or are against us, because we are the one who employed them to represent us in the National Assembly. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.